Wamesafiri Simba alfajiri ya siku hii ya leo, lakini kusafiri kwao wameenda kumkosa Saido Ntibazonkiza. Lakini sasa kwa ujumla wake tunaangalia zaidi kikosi cha Horoya namna ilivyo, wachezaji wa Horoya walionao, performance yao ambao wamekuwa wakiifanya kwenye michuano mbalimbali iliyopita kwenye ligi ya nyumbani kwao. Sasa hivi Simba wanavyoenda kukutana naye, ni kikwazo gani hasa wanaweza kwenda kukiface kule kwa Horoya?
Kwanza ukiachana na sasa kuwazungumzia klabu ya Horoya, kwanza klabu ya Simba inaondoka nchini bila Saido Ntibazonkiza ambaye wengi hupenda kumuita Godfather wa Bujumbura.
Yeah.
Ubongo wake umekuwa mkubwa sana katika kucreate nafasi. Umeona akaja katika klabu ya Simba mechi chache tu tumeona amecheza mechi mbili, amesha score goli 6, assist 3. Unaweza kuona ni ana umuhimu kiasi gani unapokosa mtu creative katika mechi kama ile ambayo unahitaji ubunifu mkubwa ili kuweza kubato. Maana yule ni mtu ambaye ameshacheza ligi ya Ufaransa, ni mtu ambaye ni expert na ana experience ya kutosha na exposure. Unahitaji watu kama wale katika mechi kubwa kama hizi. Wachezaji wakubwa huwa wanaamua mechi kubwa. Kwa hiyo nafikiri hilo ni pigo kwa klabu ya Simba na Chama anahitaji ku step up sana kama Simba inaweza kaondoka na chochote.
Yeah.
Lakini pia ukija kuwazungumzia Horoya yenyewe kama Horoya, kwanza hawajacheza mchezo tangia Januari 21. Yaani ilikuwa ni special wanamsubiri Simba afike nchini kwao Guinea, chini ya Lamine Ndiaye, kocha ambaye kupendelea zaidi kutumia mfumo wa 4-2-3-1 ambao katika tunaita meta football hiyo, kwamba yeye ni expert na anatumia most effective tactics available, ndio ni kirefu cha meta. Kwa hiyo unaweza kuona ni kocha mzuri, lakini pia na wachezaji wazuri. Na ukiangalia klabu ya Horoya mpaka sasa ipo katika ligi yake, anaongoza ligi akiwa na point 29 michezo 13, akiwa amefunga magoli 16. Ni timu ambayo imefunga magoli mengi zaidi na ni timu ambayo tangia ligi imeanza mpaka sasa haijaruhusu bao zaidi ya moja tangia ligi imeanza. Kwa hiyo
Na ndo timu ambayo imefunga magoli mengi na imeruhusu magoli machache.
magoli machache, na hata hayo machache na hayo machache ni moja, yaani kati ya hamna mechi ambayo imeconcede goli zaidi ya bao
Imeruhusu magoli 4 almost.
Zaidi ya moja.
moja. Na hapo ndo unaweza ukawapa sifa mabeki kama Saif Coulibaly ambaye miaka 34, height zaidi ya futi 6, wakina Kadim Diai upande wa kushoto, lakini pia upande wa kulia Abu Kamara unaweza ukaipa kongole. Lakini pia ukija eneo la midfield, Sei Baufa amekuwa na msimu mzuri sana, Mghana huyu anajua is energetic, anajua ku create nafasi, ni mpambanaji na battle itakuwa kubwa sana katika kiwanja kuona nani anaweza kadominate. Ukija eneo la forwarding na finishing ndo kuna ule mtu mbaya wenyewe wanamuita ambaye aliwahi kutupa adhabu hapa Tanzania, Bari, akiwa ni mmoja kati ya threat kubwa sana. Amepiga penalty 3 tayari na zote amescore. Ni mtu ambaye kwenye kuscore penalty ni mzuri, lakini pia height alionayo ni mzuri. Nazungumzia height kwa sababu timu za Tanzania tumekuwa tukitoka nje, vitu ambavyo vimekuwa vikitumbua ni mipira ya kutenga.
Yeah.
Ukizungumzia kona, lakini pia foul, tumekuwa tukiconcede magoli mengi, lakini ukiangalia timu ya Horoya, defenders zao almost wote center halves wana zaidi ya futi 6. Ukija kwa Coulibaly ana futi 5.8, kwa hiyo unaona ni wana advantage katika eneo la height, lakini pia eneo la creativity nafikiri Simba wana ubora zaidi japo wanamkosa Chama, lakini eneo la kugongana miili physicality nafikiri Horoya wana advantage kubwa
Okay.
Mi nadhani Simba watakuwa na pengo kubwa sana kumkosa Saido Ntibazonkiza kwa sababu ukiacha tu mchango wake mbele kwenye kutengeneza nafasi, lakini pia ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kuisaidia timu kwenye kujilinda.
zaidi.
Okay.
Chama hawezi kuofa effort yoyote kwenye ulinzi.